Tukufu kwa Bwana. Tunasoma neno la Mungu. Tusimame tusome, alafu utakaa tu mara moja. Luka sura yake ya 7 mstari wa 11 hadi ule mstari wa 17. Luka sura ya 7 mstari wake tunaanza 11 mpaka ule wa 17. Luc chapitre 7 verset 11 à 17, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walimfuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anayechukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wengi wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma. Sema alimwonea huruma. Akamwambia, usilie. Yesu anakuambia jioni ya leo usilie. Bwana akakaribia, akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Sema akampa mama yake. Hofu kubwa ikashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametoka kwetu na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Amen. Shangilia neno la Bwana. Haleluya. Salimia tu watu wawili watatu, mwambie Mungu akubariki tena magharibi ya leo. Jina la Bwana litukuzwe. Ninashukuru Mungu tena, ninasikia kabisa kushuka sana. Yaani ingewezekana hata nisionekane hapa, lakini sauti yangu isikike, ingekuwa mzuri sana. Haleluya. Sababu mwenye anastahili kuheshimiwa sana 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 ni Mungu ambaye alituumba. Haleluya. Yeye ambaye ametufikisha leo, yeye ambaye ametukusanya tena siku ya leo, ninamrudishia sana utukufu na shukrani kwa yote ambayo ametenda wiki nzima tangu Lendi mpaka leo tuko namalizia mkutano wetu. Hakika Yesu ni Ebeneza. Amen, amen. Unaweza kupiga tu makofi ya shukrani ya kusema asante kwa Yesu. Amen, amen. Ninarudisha shukrani tena kwa madhabahu, watumishi wa Mungu, Baba mchungaji Saleh na watumishi wote ambao unafanya nao kazi. Nashukuru sana kwa moyo wa upendo. Asante kwa kuniamini, kunipatia madhabahu, pamoja na watumishi wa Mungu wote ambao ni wageni wamefika leo tu kukusanyika nasi. Tunawasalimu na ninawashukuru wote. Amen, amen. Mwenye hakukua hapa leo, njoo umefika tu uko invité wetu wa leo, unaweza kuinua tu mkono wako hivi tukukaribishe na wewe. Haleluya, karibu sana sana sana. Mungu wa mbinguni akubariki, na magharibi ya leo utahudumiwa kupita hata mwenye alikuwa wiki nzima. Haleluya, haleluya. Basi tunaenda kwenye somo letu la leo. Niseme tu ya kwamba kwa wewe ambaye una hizi mahubiri yote ya tangu Lendi tulianza na mpaka ya hii ya leo, zote zitakuwa tayari. Kwa hiyo nitaziacha kwa mikono ya ofisi ya kanisa, watafanya multiplication alafu watawapatia. Amen, amen. Ya, na wewe mwenye unaweza kuifuatilia online, unaweza kuingia kwenye page zangu kwenye YouTube, ukiandika tu Bienve Ministries au Pasteur Bienvenu Wanzire, utapata ku YouTube, ku Facebook, ku TikTok, utakutana na hata ya leo utaikuta. Amen, amen. Haleluya. Amen, amen. Mimi naitwa Pasteur Bienvenu Wanzire, nimeokoka, nampenda Yesu na nakupenda sana. Nimeoa, nina mke mmoja mzuri sana, mrembo sana, na anawasalimu, anawapenda sana sana. Haleluya. Leo niko naongelea kitu inaitwa Kukutana. Sema kukutana. Kukutana, definition ya simple inaweza sema ni sehemu ambayo watu wawili mnatoka, mnaenda direction opposite. Yaani mwingine anatoka huku anaenda huku na mwingine anatoka huku anaenda huku, alafu hapo katikati kwenye mtakuja kukutana ndio inaitwa kukutana. Si unaelewa? Haleluya. Yaani vitu viwili sehemu ambavyo vinakuja kupatana inaitwa kukutana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikwambie katika maisha yako unahitaji tu kukutana ili maisha yako ibadilike. Inawezekana uko hivyo leo, inawezekana uko kwenye hali moja fulani ambayo sio nzuri, sababu tu haujakutana, hakuja kuwa makutano fulani ambayo yamefanyika kwenye maisha yako. Kukutana imebadilisha maisha ya watu. Kuna mtu mwenye alikuwa single, alikuwa celibatere, akaenda tu akakutana na dada moja hivi, akasalimiana naye, akamwomba namba ya simu, wakaanza kuwasiliana na mwisho akakuja kumuoa. Leo anaitwa monsieur na leo anaitwa madam, sababu kulikuwa evenema moja yenye inaitwa kukutana. Haleluya. Unaweza kuwa uko naenda sehemu, uko naenda, uko natembea, alafu ukafika sehemu haujui address, haujui kwenye unaenda, haujui njia upite namna gani. Ukikutana na mtu pale ukamuuliza mimi naenda sehemu fulani, atakuelekeza, atakwambia enda hivi na hivi, ukifika pale mbele enda mkono wa kushoto na utafika kwenye unataka kuenda, sababu ulikutana na mtu. Bwana asifiwe sana. Kukutana ni kwamba haujui utafanya nini. Yaani umeamka hauna mpango, uko na shida zimejaa kwa maisha yako, uko na maswali haina majibu, lakini unaweza kukutana na mtu akakwambia fanya hivi hivi, au ukamshirikisha shida yako akakushauri, akakuombea, akakusaidia na ukapata msaada, ukafikia malengo yako, ukafikia destiny yako. Sababu gani? Kulikuwa kukutana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukutana ni kitu kizuri sana, na niko naomba jioni ya leo Mungu afanye makutano na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pia kuna kukutana ingine yenye imetesa watu, imeharibu maisha ya watu. Kuna mtu unaweza kuwa ulikutana naye, ulikuwa mtu mzuri, ulikuwa na mambo yako mazuri, ulikuwa unafanya kazi yako vizuri, lakini ukakutana na mtu akaanza kukushauri, twende kwanza hapa chini tukunywe kwanza kachupa. Unaanza kukutana na watu wabaya, sababu mwenye unatembea naye anaonyeshaga wewe ni nani. Haleluya. Mara nyingine sihitaji kukujua, sihitaji kwamba ujitambulishe, lakini ukiniambia nani rafiki yako, watu gani unashindaga nao, nitajua wewe ni nani. Kwa kuna watu wengine ulikutana naye, ulikuwa tu mtu mzuri, lakini unashangaa tu maisha yameharibika, unaanza kuwa mlevi mlevi, ulikuwa unakuja kanisani ukaacha njia ya kanisa, maisha yako ikakuwa ya mapombe, sababu ulikutana na mtu wa ovyo. Bwana asifiwe. Mwingine ukakutana naye akakuonyesha kama anakupenda, akakuonyesha kama anakujali sana. Kama uko dada anakununulia tu telefoni, ulikuwa unasikiaga iPhone Kenz, anakupatia iPhone Kenz, basi anakununulia kabelo, anakupatia na pesa ya bando ya mainite. Mnakutana, anakuambia tukutane kwa hotel, chambre numero hotel. Mnakutana kule, mnafanya usherati, unapata ukimwi, maisha yanaharibika sababu ulikutana na mtu wa ovyo. Bwana turehemu sana. Haleluya. Kwa hiyo kukutana ni kitu ambacho kimesaidia maisha ya watu, imebadilisha identity ya mtu. Kuna mtu ulikuwa shomere, lakini sababu ulikutana na mtu akakuonyesha njia ukapata kazi, leo unaitwa, unaheshimiwa sababu ulikutana na mtu. Mwingine ulikuwa mtu mzuri, ulikuwa vizuri, ukakutana na mtu wa ovyo, maisha imekuwa ovyo. Magharibi ya leo niko nakutangazia kwamba hakuna aliyekutana na Yesu na maisha yake kabaki ovyo ovyo. Lazima Yesu akutane na wewe siku ya leo. Usitoke hapa jinsi ulivyoingia. Kama uliingia asubuhi, uliingia jana, uliingia mwaka jana, siku zote unaingiaga. Leo mimi naomba Bwana akutane na wewe, usitoke kama siku zingine zote. Sema amen ya bien. Haleluya. Tumesoma neno la Mungu, ni ilikuwa habari za msiba. Biblia inasema Yesu alikuwa akiingia kwenye mji ambao unaitwa Naini. Na wakati anaingia akakutana na watu. Akakutana na watu wenye walikuwa wanaenda zika mtoto kijana ambaye amekufa. Na sababu alikutana na Yesu, ile kilio aliibadilisha ikakuwa sherehe ile siku. Haleluya.
Haleluya. Sasa nataka nikufundishe kidogo mambo ambayo utanote ili tumalize tu kwa dakika chache. Biblia inasema ilikuwa wanakaribia lango la mji. Haleluya. Lango la mji. Yaani mahali pote ukisikia mlango, mlango ni eneo ambayo inasaidia kutoka au kuingia. Wakati tuliingia humu tulipitia kwenye mlango, si ni vile? Na wakati tutatoka, tutatokea pia kwenye mlango. Ina maana kila kitu kenye kinaingia kwa maisha ya mtu kinapitiaga mlango fulani. Ikuwe kitu kizuri, ikuwe kitu kibaya, vyote vinapitia kwenye mlango. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo ulifungua mlango kwenye maisha yako, mambo mabaya yakaingia. Na kuna mambo mengine ulifungua mlango, mambo mazuri yakaingia. Magharibi ya leo kenye niko naomba Mungu, sababu Biblia inasema ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura yake ya 5 mstari wa 2, Biblia inasema siku moja Yesu alikuwa Yerusalemu. Yerusalemu maana yake mlango wa kondoo. Sasa ukijiuliza kondoo ni nani? Kondoo ni Yesu Kristo ambaye ni kondoo aliye hai, aliyechinjwa kwa ajili ya dhambi zetu. Ina maana pale Yerusalemu ilikuwa mlango wa Yesu. Kama inaitwa mlango wa kondoo, ina maana ndio mlango kwenye Yesu anapitaga. Haleluya. Na kwa namna nyingine Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Ina maana mlango tena ni Yesu yeye mwenyewe. Haleluya. Mlango wa uzima ni Yesu, sema amina. Mlango wa baraka ni Yesu. Mlango wa mafanikio ni Yesu. Mlango yenye itakupatia furaha leo, ukipita kwenye ule mlango utapata wokovu, utapata kenye unataka, ni Yesu Kristo. Sasa Biblia inasema walikuwa kwenye mlango wa mji. Yaani kwa hali ya kinabii wao hawakujua kwamba wako kwenye address ambayo iko sahihi ili wakutane na mlango, ili wakutane na mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Sasa wakakutana na Yesu kwenye mlango. Bwana Yesu asifiwe. Niko nataka nikuambie kwamba kuna mahali kwenye unaweza ukaenda ukafikiri uko mahali pazuri, kumbe uko wrong, uko mahali pabaya. Haleluya. Jambo la pili, Biblia inasema kulikuwa maiti. Sema maiti. Kulikuwa maiti. Tena ile maiti, yani ilikuwa maiti moja yenye inaleta huzuni sana. Haleluya. Maiti ya mtoto. Biblia inasema ule mtoto alikuwa mtoto wa mwanamke mjane. Yaani mume wa ule mwanamke au baba yake na ule mtoto alikuwa ashakufa. Alikuwa ashakufa sijui miaka ngapi ilikuwa imepita. Alafu ule mtoto, ile maiti alikuwa njo kila kitu kwa ule mama mjane. Alikuwa ndo matumaini yake. Yaani wakati naona ule mtoto wake, anasema mtoto wangu, siku utakuwa mfanyabiashara mkubwa utanisaidia. Siku utakuwa dokta utanisaidia. Siku utakuwa gouverneur utanisaidia. Yaani ule mama akiona mtoto anasahau kama mume wake ashakufa. Unajua maisha ya ujane ni maisha magumu sana. Haleluya. Haleluya. Ule mwanamke Biblia inasema alikuwa mjane. Mjane maana yake ni mtu mwenye mume wake ashakufa. Yaani yuko peke yake. Na ukiangalia kwa kiltire zetu huku Afrika, wanawake wajane wanatesekaga sana. Mwanamke mume wako akikufa, kwanza kitu cha kwanza watakuita mchawi, watasema wewe ndio umemuua. Haleluya. Watakuja pale tu kulialia, wanakutia moyo, lakini kule kuroho biko nasema aliua mume wake. Ule mwanamke si tunasemaga gisi alikuwa sana anafanya biashara, alikuwa anatafuta dawa ya kufanya biashara ili biashara yake ifanikiwe, akaua mume wake. Yaani watakusema maneno ambayo haujui imetokea wapi. Mwanamke mjane ni mtu ambaye wanamuonea. Mimi nimewahi kuona washemegi wa kaka zake na ule mwanaume mwenye alikufa, wa dada zake wenye alikuwa anaita shemegi, alikuwa anaita demai, walikuwa wanacheka, alikuwa anawasaidia wakiwa na shida, wanakuja kwa kaka yao, ule mwanamke anamsaidia. Lakini siku ule baba alikufa, wanakuja kufukuza ule mwanamke, wanamwambia toka kunyumba ya kaka yetu, ondoka. Wanamfukuza. Sijui kama mshaka viona. Haleluya. Na wewe kama ushakafanya hivyo, unaenda kufukuza ule shemegi yako, ule demai yako, unamfukuza kunyumba, ujue ulifanya makosa. Utubu leo kwa jina la Yesu. Mbona useme amen? Haleluya. Sasa mjane ni mtu ambaye anapitia shida sana. Ndio maana Mungu, Biblia inasema kwenye kitabu ya Zaburi, Anasema Mungu ni baba wa yatima na mtetezi wa wajane. Sababu Mungu aliona kule mbinguni, akaona mjane hana mtu wa kumsemea, wakimfukuza hakuna mtu wa kumsemea, wakimuonea hakuna mtu wa kumsemea. Akasema ngoja mimi nikuwe lawyer, nikuwe advocate wake, nikuwe pale kumtetea. Wakati shemegi akikuja anataka mfukuza, mimi nasimama hapo kama mtetezi wake. Na kukuwa mjane haiko tu kusema umefiwa. Kukuwa mjane kwa namna nyingine inamaanisha kwamba kuna kitu kimepotea kwenye maisha yako. Kuna kitu cha thamani, kitu ambacho ulikuwa unategemea, kitu ambacho ndio ilikuwa kila kitu kwa wewe. Inawezekana ni kazi yako ndio ilikuwa inakukulisha, inakuvalisha, inakupatia mahitaji yako yote. Inawezekana ni ile kazi yako. Isha kufa, uko sawa na mjane, haujui, hauna mbele, hauna nyuma. Uko sawa na mjane, unahitaji Yesu akutetee magharibi ya leo. Sasa Bible inasema kulikuwa maiti. Haleluya. Kwenye Mungu au Yesu Kristo, wakati kunakuwa maiti, Yesu anasema mimi ndio ufufuo. Haleluya. Kwenye kuko maiti, iwe kuko kifo, ina maana Yesu kukufa kwake na kufufuka kwake kuna nguvu ya ufufuo sehemu yote kwenye kuna maiti. Sema amina. Na kutangazia wewe mwenyewe ushakafiwa, wewe mwenyewe unaishi na maiti, wewe mwenyewe ushakapoteza vitu vishakaribika kwenye maisha yako. Yesu Kristo ambaye ni ufufuo, Yesu Kristo ambaye ni uzima, magharibi ya leo atafufua kile kilichokufa. Ile maiti yako ya leo haitarudi maiti, utarudi na kitu kizima kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo wanafika pale, Yesu anakutana na maiti. Haleluya. Haleluya. Kitu cha tatu, Biblia inasema watu wengi walikuwa wanamsindikiza ule mama kwenda kuzika mtoto wake. Haleluya. Watu wengi, sema watu wengi. Unajua kukuwa na watu wengi au wakati watu wengi wanakushangilia, watu wengi wanakufuata, watu wengi wanakujua, haimaanishi ya kwamba wale watu wengi ni wazuri kwako. Hawa watu wao ndio walikuwa wanamsimanga ule mama. Ndio walikuwa wanasema ule mama ni mchawi. Haleluya. Walishindwa kumsaidia. Inawezekana ule kijana wakati alikuwa mgonjwa, ule mama alienda kwa jirani yake akamwambia nisaidie na pesa kidogo niende nipeleke mtoto wangu hospitali. Akasema sina pesa. Akaenda kwa mwingine akaomba msaada, akamwambia sina. Akaenda kwa mwingine, wote wakasema hawana. Mtoto akakosa dawa, mtoto akakosa msaada, mtoto akakosa wa kumpatia damu sababu damu ilikauka kwenye mwili. Mtoto akakosa wa kumsaidia, wakasema wampeleke kwa hospitali Nairobi, wakakosa wa kumlipia tiketi ya ndege. Yani akakosa msaada. Lakini siku walikufa, wale wote wenye walikataa kumsaidia wakati alikuwa mgonjwa, wote wakakusanyika wakasema tuende kuzika, tuende kuzika. Haleluya. Unaweza kosa watu ukiwa na shida, ukiwa na hitaji ambayo inaweza ikakusaidia ili uendelee kuishi. Lakini wakati unahitaji kuenda zika, utaona watu wengi. Haleluya. Haleluya. Nakuambia magharibi ya leo, ukiona watu wanakushangilia sana, wanakufuata, wanakuonea huruma, usifikiri ni huruma. Haleluya. Haleluya. Usifikiri kila mtu mwenye anakuja kwenye msiba kwamba ana huzuni, yani kabisa umefiwa. Haiko kila mtu ana huzuni sawa sababu alikuja kwenye msiba. Mwingine amekuja tu sababu ya mihali, wasiseme kwamba sikuenda kwa jirani na mimi siku msiba itakuwa kwangu nisikose mtu akukuja. Amekuja tu ili isikuwe mihali, lakini hana roho ya huruma. Mwingine amekuja kukuangalia bitakuwa namna gani, watazika namna gani. Haujawahi kwenda kwenye msiba, mtu iko naangalia, bali msika kwenye nani serikali namna gani? Kaserikeka hivi ndio wanamsika. Ona walimvalisha namna gani? Hakulikuwa chakula gani? Ilikuwa namna gani? Yeye hakuenda pale sababu ya huzuni, sababu ya kufiwa, lakini alienda tu pale kutafuta tafuta maneno. Mwingine kuna kuambia pole, pole, lakini ndani ya roho anasema unakoma, uchawi wako unakutesa. Kisu ulikulaka mume wako, umekula na huyu mtoto. Iko nasema vile rohoni, usione kuna lia pale, mwingine anakuja alia, na ukiangalia vizuri ule analia sana, anaweza kuwa hata sababu ya ile mauti. Hey, hey. Dunia hii Mungu tu atusaidie. Haleluya. Haleluya.
Si nikupatie hapa mfano, mtu anaenda aona mwenzake mwanamke iko hospitali. Kisha iko naambia mume wa ule mama, anamwambia usilie, hata kama mke wako akifa utanioa mie. Yaani yeye ameenda pale iko naomba, badala ya kusema aombe Mungu aponye mgonjwa, yeye iko naomba akufe ili aolewe. Ushinde kwa jina la Yesu Kristo. Tafuta wa kwako, unataka uolewe na bwana wa watu kwa nini? Nasema magharibi ya leo, mwenyeko unataka upotee ili akae kwenye kiti chako hata afanikiwa kwa jina la Yesu. Mwenye anataka wakufukuze kukazi ili aikale aingie kwenye kazi yako hatafanikiwa. Mwenye anataka uzimike ili yeye aonekane hatafanikiwa. Kwa hiyo watu wengi wanamsindikiza ule mama, hawakumsindikiza kufanya kitu kizuri. Inawezekana ule mtoto wakati mwingine alikuwa anakosa pesa ya masomo. Watu wanadamu wako tayari leo kukusindikiza kuenda kuzika destiny yako. Watu wako tayari kukusindikiza kuenda zika kitu kenye kilikuwa kinakusaidia. Badala ya kukusindikiza kuenda kutimiza ndoto zako, wanakusindikiza kuenda kuzika zile ndoto. Ule mtoto alikuwa ndio kila kitu kwa ule mama. Alikuwa ndio ndoto yake, kwa anasema kesho huyu mtoto wangu akishakuwa mtu mzima atanisaidia, ndio ndoto yake. Lakini hawakumsaidia wakati alikuwa na shida ambayo ingeweza kumsaidia ule mtoto kusurvive. Lakini kwa ajili ya maziko wakakuja wengi. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa nasema hapa asubuhi, nasema nyinyi wenye mko na ile tabia, mtu wakati iko na shida unashindwa kumsaidia. Mtu anakuambia nisaidie pesa ya masomo, unashindwa kumsaidia. Kifa unaanza kuvaa ma t-shirt, unaandika tulikupenda sana, tutakupenda daima. Repose ape. Hakuna cha repose ape. Ulishindwa kumsaidia wakati ni mzima, akisha kufa ndio unaanza kusema nitakupenda daima. Ushindwe kwa jina la Yesu Kristo. Penda ule mtu wakati anaishi. Sema amina. Haleluya. Saidia mtu wakati anaishi. Isikuwe siku anakufa, ile pesa yenye utaenda vala ile t-shirt, ile mchango yenye ulileta ili waende zika ya kuleta kukotizasio ya kilio, ungeileta wampeleke hospitali ingemsaidia zaidi. Haleluya. Mimi napendaga wa Kenya wanakuwa na tabia fulani hivi. Kama mtu anataka kusoma, hauna nguvu ya kusoma, wewe ukitengeneza tu group unasema jamani, mimi nawatia group yangu, mimi nataka mnisaidie nisome. Yaani wanachangiaga mtu kusoma. Wanafanyaga msaada ya kusaidia mtu kusoma kuliko ile ya kusema ya kwenda zika watu. Haleluya. Haleluya. Siku moja hivi tulikuwa na wajene mingi tu, tunajikuta tuko mu étranger, mu diaspora. Wakasema tutengeneze groupe, tutengeneze kama association ili ikitokea mtu anakufa basi ile michango tutakuwa tunafanya itasaidia basi kuzike kule kuinje ya batu, basafirishe maiti yako, bakuzike kwenu kwa heshima. Sasa wakaniambia, nikasema mie niingie ku groupe, objectif moja tu ni ya kuzikana. Mimi siko kwa ile magrupe yenu. Lakini mkisema grupe ya kusema tusaidiane, mwenye anataka kufanya biashara tumpatie kapitali afanye biashara, mwenye anataka kufanya mariage tumfanyishe mariage ya bien, sawa, lakini hapana magrupe ya kuzikana. Haleluya. Kwa nini niishi niko natayarisha kifo changu? Badala ya kutayarisha kesho iliyo bora, nianze kutayarisha kukufa iliyo bora. Hakuna, mniache, mniache, mnisaidie wakati ningali hai, siku nitakufa, Mungu atanizika kisha alizikaka Musa kule. Haleluya. Jifunze kusaidia mtu wakati angali hai. Wewe unaweza kufia 10,000 shele yako pale, unaikufia kukikwembe na jirani yako iko pale, iko na shida, iko na shida, iko na kulilia, unasema sina, unafunga roho, alafu siku akikufa unatoa sasa useme mchango ya kwenda kumzika. Wewe ni mchawi. Mungu akukomboe leo kwa jina la Yesu Kristo. Mbona useme amen ya bien? Mko na tabia mnapendaka kuzikana, mnapenda makilio. Ole kusaidia mtu wakati ya fete, nyinyi mnakuwa nje na michango ya kilio. Mshindwe, ile ni roho ya mauti, kemea kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema wakati Yesu alikutana na wale watu akamuonea ule mwanamke huruma. Sema Yesu nionee huruma jioni ya leo. Haleluya. Sikia, wale watu walikuwa wengi. Na mimi naamini ya kwamba miongoni mwa wale watu Kulikuwa watu ambao walimuonea ule mwanamke huruma. Amen. Walimuonea huruma, wanasema ya huyu mwanamke mume wake ashakufa, alafu tena leo mtoto anakufa, Mungu mtie nguvu. Wengine wanamuombea kabisa, Mungu mtie nguvu, Mungu mfariji, Mungu we mwenyewe mtetee huyu mwanamke. Wengine walimuonea huruma ya kweli, lakini nikwambie ile huruma ya mwanadamu haikubadilisha kitu chochote kwenye maisha ya ule mwanamke. Ashakufa, ashakufa. Hata umuonee huruma haiwezi kumfufua ule mtoto. Haleluya. Huruma ya mwanadamu ni ya kukuambia tu pole. Wanasema mama pole, lakini shida yako itabakia pale pale. Huruma ya mwanadamu ni kama vile paracetamol. Wakati unasikia kichwa kinauma sana, kichwa kinauma, huruma ya mwanadamu unameza ile paracetamol, itatuliza tu maumivu ya kichwa. Lakini kama kichwa ililuma sababu ya malaria, sababu ya tifoide, inatakiwa watunze ile malaria. Ukikunywa paracetamol bila kutunza malaria, itapoa tu kidogo, lakini kesho kichwa itauma tena. Ile ndio huruma ya mwanadamu. Haleluya. Haleluya. Huruma ya mwanadamu haiwezi kurudishia mtu kitu ambacho umepoteza. Wanaweza kuambia pole, wanakuonea huruma, lakini usiku wewe mwenyewe utakuwa pale na shida zako. Balikuwa na wewe mchana, banaimba nyimbo za faraja, Mungu akutie nguvu, tunakusinikiza. Banaimba nyimbo pale, kwake Yesu nasimama, na unasikia kama vile kafaraja fulani, kafaraja fulani. Lakini ikienea usiku, baada ya siku mbili kila mtu atarudia kwake, wewe utabakia pale peke yako na shida zako. Hiyo ndio huruma ya mwanadamu, haiwezi kubadilisha kenye kisha tokea. Haleluya. Biblia inasema Yesu akamwonea ule mwanamke huruma. Haleluya. Napenda sana huruma ya Yesu, sababu huruma ya Yesu haibaki bure. Huruma ya Yesu sio ya kukuambia tu pole. Huruma ya Yesu sio ya kukuambia tu itapita. Huruma ya Yesu akikuonea huruma, anaingiaga kwenye msosi ya ile shida na analeta solution ya ile shida. Haleluya. Yesu alipomuona ule mwanamke, alipomwonea huruma. Sikia, miujiza yote yenye Yesu alikuwa anafanya kwenye Biblia, alikuwa anasukumwa na roho ya huruma. Haleluya. Roho ya huruma ndio inasukumaga mtu kufanya kitu kizuri kwa ajili ya mtu. Ukiona dunia watu wanafanyiana mabaya, ukiona huko kwenye shida hakuna mtu wa kukusaidia, unaita ndugu yako wa damu, unamwambia niko na shida nisaidie, anakataa kukusaidia. Ana uwezo wa kukusaidia lakini hakusaidii. Ni sababu gani? Roho ya huruma imepotea ndani ya watu. Bwana asifiwe sana. Na mtu akikusaidia, mwanadamu akikusaidia, kama hana roho ya huruma ndani yake, anakusaidiaga ili yeye asifiwe, aonekane ya kwamba alifanya kitu, lakini hakufanya sababu ya huruma. Mimi nakushauri magharibi ya leo, kama unaweza kupatia mtu msaada, kama unaweza kusaidia ukupatia mtu kitu, mpatie na roho ya huruma. Haleluya. Sababu ukimpa na roho ambayo sio ya huruma, utakuwa unatafuta sifa. Ndio maana utapenda tu akwambie asante saa zote. Utapenda yani saa zote akikuona tu anyenyekee mbele zako, utapenda umfanye kama mtumwa, sababu ulimsaidia bila kusukumwa na roho ya huruma. Hata kanisani watu wengine wanatoaga, atafanya kitu ili aonekane. Hakufanya ili arudishie Mungu utukufu. Hakufanya sababu ya kusema kwamba mimi natambua Mungu alinipa na mimi namrudishia. Anafanya ili sema fulani alifanya. Hakuna cha hivyo, huko unapoteza muda. Hatuhitaji kukuona. Mwenye anahitaji kukuona ni Mungu wa mbinguni aliyekupatia. Haleluya. Haleluya. Mtu akikupatia nguo na roho ya alikuwa tu hakusukumwa na roho ya huruma. Sababu Yesu anasema ukiwa na nguo mbili alafu unaona jirani yako hana, lazima usikie ile huruma, toa moja mpatie. Sasa mwenye hana huruma, ukiona akikupatia nguo atatangaza, si unaona ile nguo mimi ndio nilimpatia. Haleluya. Haleluya. Huyo ndio mwanadamu, anafanyaga kila kitu kwa ajili ya sifa zake. Sasa Biblia inasema Yesu akamuonea ule mwanamke huruma. Yaani Yesu alisoma ndani ya roho za wale watu. Gisi wengine wiko na msindikiza ule mwanamke, kumbe ndani ya roho wiko na mcheka. Kumbe wengine wanafurahi, wengine wako tu waseme tuende mbio mbio, tuende mbio mbio, biishe mbio mbio turudie kwa makazi yetu. Hawana ile huruma kwa ule mwanamke. Yesu akasema never, hii kilio haitaendelea, hii maziko haitafanyika.
Biblia inasema Yesu wakati alikutana na wale watu akagusa ile jeneza. Haleluya. Akagusa ile serke, akaigusa. Mimi natamani magharibi ya leo Yesu aguse ile mauti yenye iko kwenye maisha yako. Natamani ya magharibi ya leo Yesu aguse ile magonjwa yako. Yesu aguse ile vitu ambavyo vimeharibika kwenye maisha yako. Yesu aguse ndoa ya mtu mmoja. Yesu aguse kazi yako. Yesu aguse kile kenye kimekufa. Yesu akiguse. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema mkono wa Bwana si mfupi kwa kugusa. Haleluya. Ule Yesu mwenye aligusa maiti anaweza kugusa mauti ambayo iko kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Wakati Yesu aligusa ile jeneza, Biblia inasema wale wenye walikuwa wanabeba ile sanduku, wenye walikuwa wanabeba maiti. Mimi najiulizaga, unajua maiti banatafutaga ipatie heshima, banaipatiaga heshima. Tunakusindikiza, tumpatie heshima zake za mwisho, aseme heshima za mwisho. Mimi nashukuru Mungu sababu mimi nimepata heshima wakati ningali naishi. Sema amen. Haleluya. Omba Mungu katika maisha yako heshima usipatake wakati biko naenda kuzika, sababu ile heshima haitakusaidia. Hautaiona hata, hautaiona ile nyebiko la kusindikiza huko mule msanduku, alafu wanaenda kuzika na maheshima na maua na manani na hii manani manani hizi mafafare bana kusindikiza nazo. Hapana, lazima makupigie, makuwekee maua wakati ungali hai. Lazima mafafare zako zipigwe wakati ungali hai. Lazima heshima wakusaluti wakati ungali hai. Haleluya. Haleluya. Yesu anasema, Yesu anatuahidi, anasema mkiniheshimu nitawaheshimisha. Haleluya. Usikubali kutoka mwi dunia hauyapigiwe mafafare. Hapo haujaishi. Ile mafafare ya maziko haikusaidie. Unahitaji siku ya mariage yako mafafare zinapiga. Acha sipike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Unahitaji siku ya graduation yako, unamaliza masomo, tunakutupia maua ya felicitation. Hapana kusema twende tia maua kwa kaburi yako. Achana na ile maua ya kaburi. Unahitaji maua wakati ungali hai. Naomba Bwana Yesu akuheshimishe wakati ungali hai, wakupandie maua wakati ungali hai, wakuwekee tapis rouge wakati ungali hai, wakuimbie nyimbo wakati ungali hai. Heshima zenye sitaona zinanisaidia nini? Mnaninunulia sanduku ya bei kali kwa nini? Mlishinda kuninunulia voiture leo, nikisha kufa mnanunua sanduku serikali ya $2000. Hapana, sihitaji mnizike, mnichome hata maiti yangu, lakini wakati niko naishi mniheshimishe. Acha Mungu akuheshimishe kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hauhitaji maua siku ya kifo chako. Wewe dada mwenyewe uko hapa, niko nakutangazia kwa jina la Yesu ya kwamba mariage yako lazima tukuwekee maua. Uvae gauni ya mweupe, uvae robe ya mweupe, uvae robe ya mweupe, tukuimbie anameremeta, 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 anameremeta. Yes. Wakati unapata promotion, Mungu anasema hey, ulikuwa civil, ulikuwa wa leo wanakunomea unakuwa ministre, tuna celebrate, tunafungua champagne, tunapika mabuli na mbiase. Ile ndo mapenzi ya Mungu. Uheshimiwe wakati ungali hai, upate vyako ungali hai, utembee na gari ya mzuri ungali hai, wakutembelee na cortege wakati uko hai. Haleluya. Ule mtoto walishindwaka kumfanyia vile vyote wakati angali hai. Sana kufa vinapatikana, vinatoka wapi? Vinatoka wapi? Zile pesa za maziko, ile chakula ya maziko ilitoka wapi? Wakati alibambia niko na fete ya nani ya graduation, hamkumpatia cotisation. Ya kilio imetoka wapi? Imetoka wapi? Wale ndio wanadamu, ndio wanadamu, sema ndio mwanadamu. Haleluya. Kila mtu hapa langaje anakuwaga sina. Hii siku hali ni mbaya, hali ni mbaya. Hakuna mwenye hali nzuri. Hali ni mbaya, crise, tuko mkrize, crise haitaishaga. Hata Bill Gates ukimwambia atakwambia niko crise. Ni roho mbaya ya watu, unafiki wa watu. Ukikufa atapanda avyo ya kuja kuzika. Kwa nini ile tiketi ya ndege asingekusaidia nayo wakati unahitaji? Ile ndio huruma ya mwanadamu. Ni ya unafiki. Hata yule amekaa pembeni yako ana unafiki ndani yake, usimwamini sana. Jana hukumuelezea shida yako. Si ulimuelezea? Alifanya nini? Alifanya nini? Alikusaidia?
Alienda ambia jirani, asema unaona fulani kanajiwazia akana hata kitu, akana hata kitu. Katakufa. Ukikufa mchango itapatikana. Alishindwa kukusaidia wakati unahitaji. Mungu aturehemu sana. Haleluya. Tupendane, tusaidiane tukiwa bado tunaishi. Haleluya. Huyo ndugu ukimsaidia leo, haujui kwamba unaweza ukaumba muujiza kiasi gani katika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema Yesu alipogusa hiyo jeneza, Yesu akaigusa tu. Yaani wale wanaume wenye walikuwa wanabeba hiyo jeneza, yaani sijui kama nguvu ziliwaisha namna gani. Unajua ukiona wenye biko nabeba maiti hapa, isibushe. Ikianguka inakuwa kama vile ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo wanaibeba na heshima na heshima na heshima. Lakini Yesu alipoigusa tu, inawezekana nguvu ziliwaisha. Wakataka bude bude. Inawezekana Yesu aliwaambia kwanza, alifanya hivi stop, hawakusikia. Yesu akasema sababu hamsikie, ngoja niguse. Kugusa kwa Yesu ikaregeza wanaume, wakakosa nguvu, wakakuwa oblige washushe chini. Natamka magharibi ya leo ya kwamba yule mwenye amebeba, amekubeba ili aende akuzike, akushushe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ule mwenye amebeba maiti yako, iko na kusindikiza kuzika baraka zako, iko na kusindikiza kuzika afya yako, anakusindikiza kuzika ndoa yako, anakusindikiza kwa mambo mabaya. Nasema aishushe leo. Haleluya. Unajua kuna mtu ukimwambia kusindikize kanisani anaweza kataa. Lakini ukimwambia kusindikize rendezvous ya mwanaume atakubali. Ni ndio wale wanaume wa kubeba maiti hawataki. Lazima Yesu aguse pale ili aachilie mambo yako. Haleluya. Unaambia mtu nisindikize, enda nisimamia fasi fulani, usinye basi ukuata temo yangu banipatie pesa ya biashara, anakataa. Anakataa. Lakini akisikia kesi walikufunga, anaenda shuhudia, hey, tuone iko nachungulia pale. Wachawi ni wengi sana. Lazima leo washushe kwa jina la Yesu Kristo. Yesu aguse, Yesu aguse ili wale wabaya wakukusindikiza kuzika, wakukusindikiza kuharibifu, acha Mungu awaregeze magharibi ya leo, washushe, waachane na mipango yao, wakusindikize kwenye mambo ya maana. Haleluya. Haleluya. Wakashusha ile jeneza. Wakati walishusha, Yesu akasema mission accomplie. Sema mission accomplie magharibi ya leo. Haleluya. Haleluya. Mwenye ameshikilia baraka zako aziachilie kwa jina la Yesu Kristo. Mwenye ameshikilia dossier yako kule kubiro, asha kiikalia pale, hataki upite, hataki upite. Natamka kwa jina la Yesu Kristo, aachilie upite. Waliposhusha, Yesu akaanza kuongea na ule kijana. Sema Yesu akaongea. Haleluya. Wakati wote unasikia Yesu anaongea, jua kuna kitu kinataka fanyika. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema wakati wote Mungu alitaka kufanya kitu, alilituma neno lake. Hii neno uko unasikia magharibi ya leo, usichukue kwamba ni sauti yangu, usinione mimi, lakini ukichukua kwamba ni sauti ya Yesu, utaona miujiza kwenye maisha yako. Utaona impact ya hiyo neno magharibi ya leo kwenye maisha yako. Usisikie sauti yangu, lakini sikia sauti ya Yesu. Magharibi ya leo nasema kama Yesu alivyosema na ule kijana, akaangalia ile maiti, akasema kijana inuka. Na mimi nakuambia magharibi ya leo, wewe mama mwenye umelala kwenye magonjwa, nasema kwa jina la Yesu Kristo, inuka. Nasema na ile kazi yako ambayo imeharibika, kwa jina la Yesu Kristo, hiyo kazi iinuke. Hiyo ndoa ambayo inaenda kuharibika, watu wanasema imekufa, batadivorce kesho, kwa jina la Yesu Kristo nasema imeinuka. Haleluya. Haleluya. Sasa imagine, walikuwa wanaenda zika, basha tayarisha na chakula. Unajua sherehe zingine banatiaga chakula baada ya mkitoka kuzika ndio mnaenda kula. Ase tutanawa mikono. Si walikuwa wanajitayarisha kunawa mikono ili bakule chakula ya kilio chako. Yesu akasema ile chakula yenyewe mko najitayarisha kukula, ile manjaa zenu mko napenda mkule chakula ya msiba, hakuna kilio hapa. Ile chakula yenye mlikuwa mnaandaa mkule kukilio yangu, mtaikula kufete yangu kwa jina la Yesu Kristo. Nasema hivi, chakula yenye waliandaa ili wakule kwenye msiba wako, wataikula kumariaje yako. Wataikula siku utazaa mtoto, wataikula siku utagraduate, wataikula siku utapata promotion, wataikula siku ya sherehe yako ya anniversary, hawataikula ya msiba. Haleluya.
Sema hamtakula chakula ya kilio yangu. Mtakula chakula ya fete ya anniversaire yangu ya jubilé ya 25 ya mariage. Mtakula chakula ya kuzaa ya bota elengi. Hakuna chakula ya kuzika mtoto. Mtakula chakula ya kuzaliwa kwa mtoto mpya. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Ile msiba yako na igeuza leo ikuwe sherehe kwa jina la Yesu Kristo. Ile maziko na ibadilisha, ile cortege ya maziko itakuwa cortege ya kukusindikiza uende ikulu, uende kwenye presidency, uende kwenye promotion. Pokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Yesu alipogusa ile jeneza akaongea na mtoto, amka. Katoto kakaamka, kakasimama, kakaanza ongea mara moja, akasema mama, mama uko wapi? Sababu rafiki yake mama yake ndio alikuwa kila kitu kwake. Mama naye alikuwa na mtoto ndio kila kitu kwake. Ilikuwa mama, mtoto wangu, mama. Kilio ikageuka kuwa sherehe. Magharibi ya leo nasema ile kilio uliacha kwa nyumba yako, ile shida uliacha kwa nyumba yako, utakuta malaika wa Bwana amekutangulia. Imegeuka kuwa sherehe, imegeuka kuwa sherehe, imegeuka sherehe. Ile kilio ulipitia jana, leo inabadilika kwa nguvu ya Yesu Kristo, inakuwa sherehe, inakuwa fete. Sema na celebrate. Haleluya. Zile nyimbo za maombolezo zikageuka, wakaanza imba wolololo wololololo, hey, wolololo. Ile nyimbo akisema pole pole sana pole, zikageuka za sherehe. Hakuna cha pole hapa. Yesu ameshanipoleza, Yesu ameshanionea huruma. Yesu akisha kuonea huruma hakukuwage pole. Yesu akikuonea huruma, ile pole inageuka kuwa felicitation. Nasema felicitation leo, felicitation leo. Yesu amekutendea, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Wale watu wakashangaa, sema watashangaa. Wakashangaa kenye Mungu ametenda, wakashangaa kenye Yesu ametenda. Ile habari ya kufufuka kwa ule kijana, habari kaenda nchi nzima. Sema habari yangu itaenda nchi nzima. Hapana habari mbaya, habari yako njema itatembea. Sema amen. Sema amina. Unajua wanadamu wanapendaga kushare, kupartager vitu vibaya. Wewe subutu kufanya mizaa hapo, utaona jinsi wataishare. Utaiona. Baseme tu Pasteur Bienvenu alizini, balimkamata na bibi ya mtu. Itatembea, itatembea. Utaipata na unijue, nitajulikana hii dunia yote. Lakini wakati niko nahubiri hapa hakuna mwenye anapartager mahubiri. Ndio wanadamu wale. Haleluya. Lakini Yesu akigusa, Yesu akiongea, habari yako itatembea, habari yako njema itatembea. Nasema habari za baraka zako ziende kuliko habari zako mbaya kwa jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Haleluya. Ile yote ilitokea. Imagine watu walikuwa wanaenda zika, lakini walipokutana na Yesu, Yesu akabadilisha kilio ikageuka kuwa sherehe. Naomba Yesu akutane na wewe magharibi ya leo ili ageuze ile kilio chako, ageuze ile msiba yako. Wale wenye kukusindikiza kuenda kuzika destiny yako, wenye kukusindikiza kuenda kuzika ndoto yako, Yesu akutane na wewe, wakusindikize katika kutimiza ndoto zako, wakusindikize kuenda lima shamba yako yenye utavuna kesho, wakusindikize kuenda jenga nyumba yako, wakusindikize kuenda fanya biashara yako, wasikusindikize tena kwa mabaya. Acha Yesu akupatie watu, Yesu akukutanisha na watu. Natamka kwamba kuanzia leo Yesu atakukutanisha na watu wazuri wenye watakusindikiza kutimiza ndoto zako, watakusindikiza kufanya mambo makubwa. Mungu akuepushe na watu wabaya, wanafiki, wakukusindikiza makaburini, akupatie watu wakukuinua, wakukufariji. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Simama nikuombee, simama nikuombee, tumalize mkutano wetu.